Zunguka zunguka nyinyi vijana, si mkaona huko kwa huyu mama yako ndio raha.
Ndiyo.
Sasa ile nyamaza kimya.
Na mimi kote sijui.
Basi
Lakini baba nafsi inanisuta mwenzie nikimwona mwana yani naumia wewe baba.
huu mimi unakula bata tu, unakula bata huko, unakula bata sababu bata huku mli tena kwa sababu ushachoka.
Ah.
Da, Bachu kakangu, yaani vile ninavyomwangalia yule mzee, yaani mi hisia zangu mi naona itakuwa fresh, kwa sababu unajua pia inatakiwa tu tunafanya check up ile mara kwa mara, na pia unajua mazoezi ni muhimu katika afya zetu, tunatakiwa tu tunafanya mazoezi pia.
Naam. Najua mimi sijui sababu ni nini, ila hilo la mazoezi unalozungumza mimi nakuunga mkono 100% kwa sababu kwa wakati tuliokuwa nao na vyakula tunavyokula haya, pili leo tumejidekeza, sehemu ya nusu kilomita unataka upande bodaboda, ukiwa na gari ndo kabisa mtu gengeni anaenda na ile gari, kanisani anaenda na gari, msikitini na gari, yani hata muda wa kusema atembee labda hata nusu saa toke jasho hakuna. Kwa hiyo kwa hali hii lazima maradhi yaibuke tofauti, na watu wengi wa mijini wanaumwa tofauti na vijijini. Ila wasiwasi wangu kwako, wewe umejuaje kama mzee hafanyi mazoezi?
Ndio. Hivi Bachu, mbona kila ninapokuletea issue ya bosi wetu wewe unakuwa kana kwamba yani yule bosi wetu ni mgeni sana kwako? Wewe lini ushamwona hapa kaja na miguu? Bosi yule mara kwa mara yupo kwenye gari hili, leo yupo kwenye gari hili. Isitoshe muda wa mazoezi yule anautoa wapi? Lini? Saa ngapi? Wapi? Yaani yule anakula bata kwenda mbele. Eh? Fursa anipata wapi? Labda anafanyishwa mazoezi na kale katoto chake. Mazoezi ya kurusha kuchora chora basi. Sijui kama kuna mazoezi mengine anaweza yule mzee. Mbali na hayo.
Hayo sio mazoezi sasa, huko ni kujimaliza. Unajua yule mzee hawezi kuendana na spidi ya yule binti, kwa sababu yule binti ni damu changa, alafu yule mzee ni mzee wa zamani. Ila nachotaka kukwambia, wazee wetu wa siku hizi ni wabishi sana, hawataki wapitwe, yaani wanataka wafidie machungu yao ya miaka hiyo, wanataka nao wajichanganye waonekane wazee wa kisasa. Sasa hili tatizo, unajua kimuonekano tu na mtazamo, yule mzee hawezi kuhimili vishindo vya yule binti, kwa sababu yule binti ni msichana mdogo sana, damu inachemka muda wote, anatamani na anahitaji.
Umeiona?
Sasa mzee naye hataki apitwe, atakaonekane naye anakaza msuli. Sasa hili tatizo, na kwa hali ilivyokuwa, mimi nakwambia yule binti fundi sana,
Yuko vizuri yule binti.
maana bosi wetu kachanganyikiwa.
Yupo vizuri. Kafundo yule. Mwali.
Hajielewi bosi, hajitambui, yani ukikaa mawazo tu kwa yule binti.
Isitoshe, yaani ni sana kuweka Subaru na bajaji hapa kwa hapa. Wapi? Tangu lini bajaji ikashinda Subaru? Ataiweza wapi? Eh? Alafu isitoshe nasikia bwana bosi kashatoka hospitali yupo nyumbani. Napata habari amepigiwa na yule dereva wake. Kaniambia kashatoka yupo nyumbani. Kwa hiyo tufanye bidii twende tukamuone bosi, maana sije tukapewa lawama bure. Unaona?
Unajua siku zote starehe ni mwelekeo wa akili yako, ni mfano wa mbwa anapong'ata fupa. Wewe unaona mifupa, lakini starehe yake kule anavyoimwinda. Na nachotaka kukwambia kwa wanasema ng'ombe azeeki maini, na hata iweje fisi hawezi kaza mfupa, hata azeeke vipi. Kwa hiyo mzee mwache.
Ah, kakaangu sana uelewa msemo wako, ila kumbuka pia yule ni kibogoyo, ni sana kumpa mfupa tu. Anaweza wapi?
Ngoja tuone.
Yule ana shughuli aweze wapi?
Bwana, twenzetu bwana, shamaliza kazi ya watu.
Yule labda amepesha na twaje yale mabirika ya kahawa. Hamna kitu. Twenzetu. Mida ndio hii mwanangu.
Bwana. Kwanza kazi za watu hapa.
Basi niwahi mbele hapo.
Nakuja. Nilikuwa naona kazi.